Yeah.
Nilitoka 2021.
2020. So umekaa huko 3 years.
Yeah.
3 years umekaa majuu. Hey. 3 years bila kuona mpoa.
Mm.
Kwa hivyo the time uliacha wife na mtoi na ball, nini wazazi wake walikuambia wanataka mahari.
Eh, waliniambia. Sasa ndio hiyo ndio kitu kingine imefanya nikuje.
Ala, yani uoneshane upendo.
Mm.
Acha kunishika wewe, wewe, acha kunishika.
Tunataka mali yetu wewe. Wewe. Huyu tumrudisheni kwa daktari.
Acha, acha, acha kunishika.
Rudisheni kwa daktari.
Wewe.
Ndugu yangu umemhangaisha.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. If I hanging out the window with my ratchet ass friends.
Uko sawa? Uko sawa? Uko sawa?
Mlifanyia nini ndugu yangu?
Ndugu yako nani?
Ndugu yangu mlimfanyia nini?
Fidel mlifanya nini?
Juu nimesikia wewe ulikuwa involved pamoja na mke wake.
Fidel. Kijana, una akili timamu kweli?
Wewe ndio una akili timamu.
Eh.
Ndugu yangu mlimfanyia nini?
Fidel.
Fidel.
Mimi najua Fidel.
Wewe ndio umekuwa chanzo na mke wake wa Fidel kwa kukua hiyo mali
Hujui Tasha?
Tasha.
yako wewe.
Kwanza nafanya nini hapa?
Na accident hiyo
Tunafanya nini hapa? Umeulizwa swali. Unajua ukileta kiburi, the more unaleta viburi ndio the more utarudi penye ulikuwa.
Hapo niondokeni hapa.
Mali ya ndugu yangu iko wapi?
Mali.
Wewe Natasha ndio mumehangaisha ndugu yangu. Hadi ajali yote.
Natasha na mali yake na mali yangu. Fidel anatokea wapi?
Usiongee hivyo, usiongee hivyo jamaa.
Sasa unataka aje? Unataka aje?
Wewe mimi nimekuuliza mali ya ndugu yangu
Unataka aje? Unaangalia mtu unauliza kwanza, unauliza, unanijua kwanza.
mali ya ndugu yako.
Unanijua?
Mali mimi nakujua mzuri kabisa.
Eh, naitwa nani?
Mambo yako nimesikia mzuri.
Eh.
Si umekuwa ukijifanya wazimu kwa umekuwa wazimu kwa miaka mingi.
Mimi nimekuwa wazimu. Nakaa wazimu kuniona?
Na ukiongea hivyo
Kijana.
Atarudi.
tutakurudisha kwa daktari kwa daktari bado wewe.
Wapi? Mimi nilikuwa wazimu.
Sasa tulikuwa wazimu na umekuwa hapa wazimu.
Umekuwa wazimu.
Hata umejikojolea.
Sikuwa hivi. Manguo zangu ziko wapi?
Usiongee hivyo, sisi tunataka mali yetu.
Acha kunishika.
Tunataka mali yetu wewe.
Wewe, wewe, acha kunishika.
Wewe. Tumrudisheni kwa daktari.
Acha, acha, acha kunishika.
Rudisheni kwa daktari.
Wewe.
Ndugu yangu umemhangaisha.
Aki please, mwacheni kupigana.
Hapana.
Hebu niondoke wewe.
Mwache tu.
Pigia daktari arudi huko kwenye alikuwa.
Mwache tu.
Niache.
Ndugu, mali ya ndugu yetu.
Niache wewe.
Umetoka saa hii. Saa hii hapa.
Pigia daktari.
Umetoka tu hapa chini saa hii lakini umeamka na kiburi. What is that? Utasaidika kweli? Juu hata daktari alikuwa amekataa. Amekataa hadi akambembeleza akusaidie urudi vizuri. And you're here fighting. Unapigania nini? Badala hata usaidie. Mwingine ako huko kwa nyumba anakufa na depression. Nyinyi mmeshambulia mahali mmefurahia.
Ndugu yangu amehangaika kwa nyumba. Amefika mwisho kwa karibu kujinyonga.
Aha. Yeye mwingine anataka kujiua. Mkipigana ndio solution.
Kujiua kwa sababu yenyu.
Basi naomba msamaha.
Unaomba msamaha na umetoka hapa kupigana.
Ah, nisamehe tu.
Mbona umepigana na huyu?
Hasira tu, hasira kidogo.
Eh?
Ndowapeleka.
Eh?
Ndowapeleka.
Na mbona mchukue vitu zake? Kwanza first of all, mbona mchukue vitu?
Mpaka watoto wake.
Ilikuwa tu ni kosa kujielewa tu. Tamaa.
Mtoi ya Fidel ako wapi?
Yuko kwa sister ya Natasha.
Ako sister yake?
Eh.
Ule mmoja.
Eh.
Na si alikataa, alisema ati mtoto ako na ako mko sure mtu nini peleki hivi ama
Ah, ni kweli nakwambia. Eh.
ako sister yake?
Eh, juu Natasha sasa hii hali yake si mzuri ya kuangalia mtoto. Eh, ni mgonjwa sana.
Acha hata ulikuwa huko hujui mambo imeendelea na tena sasa hata ni mbuzi.
Mbuzi?
Eh.
Mbuzi mbuzi.
Tasha sasa ni mbuzi.
Mbuzi mbuzi mguu nne.
Mbuzi. Si utaiona?
Ah!
Eh.
Aje sasa?
Sasa mbona so, okay, nyinyi mlihangaisha mwingine hadi akakatwa miguu. Hata sasa hawezi kuja hapa juu ya kulia.
Haizi kutoka.
Brother yake ndio amefika hapa.
Mimi ndio ndugu yake nimebidi mimi ni
Huyu ni ndugu yake Fidel.
Eh, si ni ndugu yake.
ndugu.
Unaona unamwangalia aje na ni ndugu yake?
Sasa mimi nauliza wewe umeleta vita vita.
Imagine.
Na
Naomba msamaha. Tafadhali. Nitakupeleka mchukue mali yako yote.
Si mali ya ndugu, mali ya ndugu yangu tu ndo nahitaji.
Mali ya ndugu yako. Tafadhali.
Na mbona mtumie mwingine accident kitu cha kwanza?
Kama ni hivi,
Na mumfanye hivyo mpaka mkakatwe miguu. Mkamrudi mkamweka kwa wheelchair.
Ilikuwa ni idea ya Natasha.
Alisema aje Tasha? Hebu tuambie.
Yeye alikuwa anataka kubaki na mali.
Na wewe si ulikuwa involved au kama kuna wenye mtu anaweza fanya kazi peke yake?
Bwana, mimi nilikuwa tu mtu wa mkono, lakini si unajua tu hali ya mwanaume na dada. Tafadhali. Naomba tu yani mniachie makosa yangu. Mimi nitawapea mali yenu. Mimi na Natasha pia tuwachane, niende niishi maisha yangu ya awali hapo nyuma. Tafadhali.
Mtoto ni wa nani?
Mtoto ni wa Fidel.
Na mbona ulisema ni wako?
Ilikuwa tu ni kudanganya, tafadhali.
Mbona udanganye? Who told you to lie? Nani alikwambia udanganye?
Ilikuwa tu nimeona mali na pia mimi maisha yangu pia si mzuri vile. Sasa kuacha hizi vitu tena nirudi tena kwa maisha yangu ya awali, niliona ni aibu kidogo.
Na msikie venye anasema?
Huyu hakuna kitu, huku hakuna kitu ya maana anaongea na ndugu na maisha ya ndugu yangu.
Unaangalia, okay, you want to live a soft life but you don't have money. Ama hivyo ndio unasema. Unasema aje? Unataka kuishi maisha soft nywe. Yaani ukitaka kwa kitanda una hapana, amka ujitume.
Ni vile maisha imekuwa magumu.
Amka enda kazini ujitume. Watu wanafanya mijengo huku. Eh? Mbona brother yake huyu si uko kazi, si ndio?
Sasa mimi niko kazi.
Mbona brother yake hajatoka?
Mimi najitafutia na mkono yangu mimi.
Afanye hivyo venye umefanya.
Sasa vile mmeniambia, wacha nitawapeleka mchukue mali, mimi niende zangu, nianze kujitafutia maisha yangu.
Kwanza hebu niulize, na mlifikia wapi mkakaa chini mkadiscuss hiyo idea? Mlikuwa watu wangapi?
Hii ilikuwa ni idea ya Natasha peke yake.
Aje, how comes? Okay, wewe venye alikwambia uliongea aje?
Mimi aliniambia nyumba iko, mali iko, pesa iko, sina haja ya kwenda kazi. Sifai kutafuta.
Na ilifikia pia idea ya kusema mwanze mfanye ule mwingine vibaya.
Juu pesa ya kutafuta iko.
Like mfanye hadi apate accident. Ilifikia wapi? Hata kama anasema ni idea yake peke yake, ilifikia wapi mkafanya aje?
Ilifikia mkakubaliana nyinyi wote wawili.
Ehe.
Naweza sema ilikuwa tu ni ujinga tu.
Ongea tu.
Ilikuwa
Mlikaa chini mkadiscuss?
tulikaa chini tukapanga,
Mlikuwa watu wangapi? Wewe Tasha ama wewe na sister yake ama nani?
si wawili tu.
Wewe na Tasha.
Mimi Natasha.
Tukasema
Mtumia accident. Mlitumia njia gani? Juu tuliambiwa ni uchawi.
haikuwa ni uchawi. Tulihaya dereva na gari.
Mlihire aje dereva na gari? Unajua hata nikwambie, the more utatuficha ni the more atafanya nini? Atarudi pale. Unaona penye ulikuwa unachimba huko?
Atarudi pale. Pale.
Hapana, hapana.
Huko. Juu because huyu mtu anadanganya, juu kitu moja iko hapa ni gani? Anahire aje gari na mtu ako wapi? Mtu ako nini saa hizo ako majuu huko.
Ako majuu.
Unaanza aje kuhire gari?
Anafanya kazi yake ng'ambo na unasema ukahaya gari.
Imagine. Huko majuu huko Germany unaanza aje kuhire gari?
Basi wacha niseme ukweli.
Mlitumia njia gani? Juu daktari alituambia ni uchawi.
Tulienda kwa daktari.
Mlienda kwa waganga?
Na tukamwambia daktari tunataka mali ya Fidel ikuwe ni mali yetu.
Acha kutuambia nini jina daktari. Tuambie mlienda wapi? Ni kwa waganga, kwa wachawi ama?
Tulienda kwa waganga. Ili ya
Mkabeba picha ya Fidel?
tukabeba. Tukapelekea daktari tukamwambia huyu ndio huyu. Tukamwambia huyu kijana kuna mali na ako ng'ambo.
Nani alionyeshana kwa huyo mganga?
Idea kwenda.
Natasha.
Tasha oh, kwa hivyo huyo mganga, mbona wewe usemi wewe side yako? Mbona unasema makosa mingi unamwekelea?
Mimi nilikuwa tu mtu wa mkono wa Natasha, tafadhali.
Wewe ndio ulimpeleka?
Aliniambia nimpeleke.
Mkaenda hadi hapo.
Tukaenda hadi hapo.
Mkaonyeshana picha, mkaambiwa mfanye nini ndio apate accident. Ama ni picha mlitumanisha?
Tuliambia tupeleka tu picha. Mganga akasema basi kama mnataka afanye aje, akufe ama ikuwe tu ni accident.
Namsikia?
Namusikia kabisa.
Tukamwambia fanya hivi. Wacha tu ikuwe ni accident lakini asikuwe na uwezo wa kuwa na nguvu ya kutusumbua.
Oh my God.
Sasa daktari mganga akatuambia Mganga akatuambia
Ndugu yangu mkamtenda hivyo. Mm.
Yeah.
basi nitafanya maneno.
Ndugu atoka nitoke.
Tafadhali usinipige.
Ndugu atoka nitoke. Huyu ndaua huyu.
Usinipige tafadhali.
Ndugu yangu kamfanya hivyo.
Usinipige tafadhali.
Ndugu yangu, ndugu yangu.
Usinipige tafadhali.
Eh?
Usinipige tafadhali.
Ndugu yangu kamtenda hivyo.
Usinipige.
Ndugu atoka nitoke, mnamtenda hivyo.
Nilikuwa na ujinga.
Kwa hivyo ni nyinyi mmemfanya akakaa pale kwa wheelchair.
Nilikuwa na ujinga tafadhali.
Eh?
Naomba tu unisamehe.
Ndugu yangu, wajua uchungu wa ndugu. Unajua kuwa na ndugu ni nini?
Najua.
Eh?
Najua.
Na mbona mtende ndugu ya mwingine vile? Eh? Mbona mtende ndugu yangu vile?
Tafadhali.
Eh?
Aliwakosea wapi?
Ni nini alifanya?
Hakuna makosa alifanya.
Nini alifanya ndio afanye hiyo venye sahi yako?
Hakuna makosa alifanya.
Eh?
Hiyo si poa. Mbona ufanye vile na ukuje ukisimama hapa bado like hata venye unaiongea like huyu mtu hayuko hata na huruma.
Hana huruma, hana utu kabisa. Anaisema ni kama kitu ilikuwa mzuri.
Unaongea tu.
Mimi nauliza, nishawaeleza viliko.
Kwa hivyo ndani yako unasikia mzuri ukiongea vile.
Hapana.
Eh.
Na venye mlijua ko ame, yani ako nini?
Una ndugu wewe?
Venye mlijua ko vile mlifanya nini?
Niko na
Wewe like okay, venye ulikuja ukapata ukapigiwa simu ukasikia mwingine hana miguu, ulifurahia?
kwa wakati huo nilifurahia.
Umesikia?
Ulifurahi. Ulifurahi, ulifurahi ndugu yangu. Ulifurahi. Ulifurahi.
Acha!
Ulifurahi ndugu yangu akifanyiwa hivyo. Ulifurahi.
Hapana.
Ulifurahi.
Hapana.
Ulifurahi.
Acha!
Ulifurahi.
Acha!
Eh?
Hapana!
Ulifurahi. Eh? Wacha niue huyu.
Hapana!
Ah, asiwe
Hapana!
Wacha nimuue. Wacha
aki hapana.
Acha!
niue.
Ah ah.
Wacha niue.
Ah ah.
Acha!
Wacha niue. Wacha. Eh?
Ah ah, aki please tulia.
Ndugu yangu, ulifurahi.
Tulia. Tulia tu.
Eh?
Tulia. Sasa unaona hapo ukiachiliwa sasa huyu unaona venye ako na machungu. Eh? Unaona venye unafanya mwingine ako na machungu. Eh?
Naomba tu msamaha tafadhali.
Eh?
Naomba tu msamaha.
Mbona ufanyie ule mwingine hivyo mtumie kifo? Yaani mnataka mwingine hata mna, yani hata mna utu nyinyi watu. Hmm?
Nilikuwa na ujinga, tamaa na upumbavu.
Mm. Mhm. Mhm. Tamaa, ujinga, upumbavu. Na uko nani uko sure aje sasa hivi venye unaongea hivyo unasema eti hiyo time ulifurahia.
Eh.
Si ndio? Hmm?
Nilikuwa na maisha mzuri, nyumba kubwa, gari iko, pesa iko, sifanyi kazi.
Mhm. Mm. Oh. Aha. Yaani mwingine anafanya kazi huko.
Mm.
Wa,
Eh? Anang'ang'ana, anajituma huko.
imagine.
Wewe unasema ulikuwa unataka kukaa maisha mzuri. Mm.
Alafu to make the matters worse, hata kama Fidel alikuwa anatumia ile msichana pesa mingi hadi anasahau wazazi wake.
Eh. Eh. Eh.
Niambie.
Kumbe amekuja kukaa na mtu kama huyu. Mtu wa kumpotoza.
Imagine.
Eh? Huyu ni na faida gani hii nchi?
Ilikuwa ni mapenzi ndio imenifanya hivyo.
Eh?
Mapenzi gani? Huyu unasema Maro, huyu mtu ni mwongo.
Mapenzi gani?
Umesema sasa hii hukuwa na maisha mazuri.
Mm.
Mapenzi tena imeingilia wapi na story?
Sasa aliniahidi nikitaka hizo vitu vyote lazima nimpende.
Mm. Huyo msichana lazima umpende na ukampenda. Ulikuwa unaishi maisha London. Unakula kenye unataka.
Ndio.
Mhm.
Kila kitu nikitaka napata.
So kitu tutafanya I think yani brother Fidel.
Mm.
Kitu naona let's tuite your mom and your dad kama wako karibu, utawapigia simu waambie waweze kufika na tuweze pia kuita hiyo nini sister ya Tasha na mama yake.
Mm. Eh. Eh.
Unajua hadi mama yake saa hii penye yako utakuja tu akifika hapo utawaona juu ako chizi.
Eh. Eh. Oh.
Yaani ako chizi juu ya ile kiburi alikuwa nao mbaya sana. So nataka tuwaite. Mama yako unajua hata hajajua historia yenye huyu ametueleza.
Eh. Eh.
So itakuwa poa pia akisikia, ajisikizie.
Oh. Oh.
Juu hata ameongea vitu hata zi make sense kabisa.
Hakuna kitu anaongea maana.
Eh.
Huyu ni
Unasema usamehewe na bado uko happy na hiyo story ama?
Siko happy.
anafurahia.
Mhm.
Siko happy.